Chris mdogo wangu.
Naam brother.
Nimekuita hapa kwa jambo nataka tujadili kidogo. Unajua katika familia tumebaki wawili. Mimi mkubwa na wewe mdogo. Na mimi kama kaka mtu, kama kuna jambo lolote lina tofauti, lazima nikae niangalie kwa nini naenda hivyo. Mdogo wangu, unajua mpaka sasa hivi umekuwa, lakini kuna vitu sijavielewa elewa bado. Wenzako mtaani hapa wenye umri wa rika kama yako, wengine washaoa, wengine wanakaa na wanawake, lakini sijakuona tena mwanamke. Au una matatizo mdogo wangu?
Ah, brother, unafikia huko? Ah, hapana. Kakangu, kiukweli mimi sina matatizo yoyote. Mimi niko vizuri. Nina uwezo wa kucheza mechi popote pale. Iwe kwenye maji, iwe angani, iwe wapi, niko vizuri. Ila kaka, wanasema maji hufuata mkondo. Nilitarajia kwanza wewe ukaanza, then mimi nikamaliza.
Sikiza mdogo wangu, ukiniiga mimi kaka yako huwezi jua nina shida gani. Kwa hiyo jitahidi usiniige kwanza, kwa sababu mimi na vipengele vingi na shida nyingi na vitu vingi vinavyo nani, huwezi jua. Wewe sasa hivi umekuwa, na kama umekuwa, ukiangalia vijana wenzako hapa mtaani, wengi wanaishi na wake, wengi wanaishi na mwanamke, wengi wameoa, wengi wana watoto. Wewe mdogo wangu sielewi ujue, na kama una tatizo bora usinifiche ujue, mficha malazi kifo muumbua.
Hapana, kiukweli mimi sina tatizo lolote, na kama ningekuwa na tatizo basi ningekushirikisha, kwa kuwa wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo kaka yangu, sina kaka mwingine yoyote hapa. Brother, mimi niko vizuri. Alafu kingine, mimi sikupenda kukuletea dharau ama kukuvunjia heshima kwamba leo nije na huyu, kesho nije na huyu, kesho kutwa nije na yule kule. Inakuwa it make sense. Sawa brother? Labda nikutoe hofu tu. Mimi tayari na mpenzi wangu, ananipenda, nampenda, na mimi ndo roho yake pale. Kwa hiyo kama umeridhia mwenyewe mimi nilete hapa na nikutambulishe, basi brother mimi nitamleta na nitakuja kumtambulisha. Kwa maana yeye ndo chaguo langu na yeye ndo nitakaye kuja kumuoa. Kwa hiyo brother, hilo ondoa shaka, mchumba yupo, nitakuletea mimi mwenyewe hapa nyumbani nije kumtambulisha.
Chris mpenzi wangu, mimi nishachoka maisha haya. Yaani mimi na wewe sehemu kubwa tunazokutana eti ni hizi. Nahitaji na mimi niwe na kwangu, nahitaji unioe kila siku tu mimi na wewe tunapokutana, tunakutana baa, yaani sehemu za starehe. Nataka na mimi uniweke kwangu, na mimi niwe mke wa halali wa Chris.
Pendo, unajua kama ulikuwepo kwenye kichwa changu ulizungumza hapa, ndilo hilo ambalo mimi limenifanya leo hii niwe hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja mamangu. Kiukweli wewe ni mwanamke wa pekee sana.
Hakuna mwanaume yoyote yule ambaye anaweza akakataa kuwa na wewe. Mimi mwenyewe huwa najisikia vibaya ninapokutana na wewe juu kwa juu, yani sijisikii vizuri. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nataka nikupeleke nyumbani.
Chris, unasema kweli? Kweli kabisa.
Haki ya Mungu nakwambia.
Nakupenda mpenzi wangu. Yaani sikutarajia kama utakuja kuniambia kitu kama hicho.
Pendo, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Ni mwanamke ambaye nakupenda na nakufikiria sana. Unajua pale nyumbani mimi nakaa na kaka yangu. Huwa tunapendana sana. Na yeye huwa ananiforce sana. Mdogo wangu oa, oa, oa. Maisha yenyewe sasa hivi haeleweki, maradhi mengi mdogo wangu. Kwa hiyo nitakwenda kumfanyia naye surprise.
Yaani na imani shemeji yangu kipenzi kabisa atafurahi. Yaani atafurahi kabisa kumwona shemeji yake.
Yeah.
Yaani atafurahi sana mpenzi wangu. Yaani naona ana kiu ya kumjua shemeji yake. Naomba hata tusichukue muda mpenzi wangu, twende. Yaani natamani unaone hata sasa hivi.
Usijali mamangu. Kila kitu kinaenda kuwa sawa. Na hilo ndio jambo ambalo mimi nalitaka. Umri ushaenda. Kwa nini nikae nyuma? Na mimi nahitaji kupikiwa chakula, ukivaa vitisheti vyangu, yani raha.
Au unapigizana makelele na watoto wako.
Ah mama. Uko ndani ya moyo wangu.
Nafurahi kusikia hilo mpenzi wangu.
Sasa sikia, tumekaa sana hapa. Mimi natangulia, utakuja.
Wapi tena?
Namba 7.
Yaani mimi naye tumekaa kidogo tu hapa ataka kuniacha.
Bwana, wewe njoo utakuja kuzungumza vizuri na wewe.
Haya bana.
Basi poa.
Haya poa. Bye.
Unacheza na moyo wangu wewe.
Unishinde mimi my love. Nakupenda.
Brother. Ah bwana. Mbona umelala sasa hivi rafiki yangu? Ah, mgeni wetu huyu. Mke wangu mtarajiwa.
Yaani huyu ndiye shemeji yangu mimi?
Usimtaka kuletea mpenzi wangu? Ndio huyu mke wangu.
Sitaki kumuona.
Sasa brother, unafanya nini mbele ya mgeni? Pendo. Hivi brother, wewe ni mtu aina gani? Hivi wewe ni mtu aina gani brother? Hivi kwani mimi ni ndugu yako? Yaani bila hata huruma. Yaani umemtimua mpenzi wangu yani. Amejisikia kama mtoto vile.
Chris, kwanza huwezi kuongea na mimi kaka yako umesimama hivi. Naomba ukae. Sikiza mdogo wangu nikwambie. Haya mambo yote mimi nafanya kwa sababu yako. Siwezi nikaona mdogo wangu unapotea, alafu mimi nikae kimya.
Ukisema hivyo brother utakuwa unakosea. Tena unanikosea sana. Mimi ni mtu mzima. Sitaki leo nikuletee huyu, kesho nikuletee yule kule. Sawa? Na ndio maana akaniambia mdogo wangu, naomba uniletee shemeji yangu. Na mimi bila hiana nikakuletea.
Come on Chris. Usione mimi kumfukuza yule mwanamke sina akili. Mimi ni mkubwa, nimekutangulia. Alafu usije ukaona kwamba labda mimi nakuonea wivu wewe. Mimi siwezi nikaona mdogo wangu unapotea alafu mimi niangalie. Hivi nisikwambie kwamba hapa mdogo wangu nakosea kwamba nakuogopa ani au sasa kwamba labda mdogo wangu nikimwambia
Sasa wewe ulitaka mimi nikuletee kila mwanamke ambaye ninayekutana naye huko, si ndivyo? We brother, umepangilia mimi kunitia aibu. Wewe si ndio umesema nikuletee mtu ambaye ninayempenda?
Ngoja nikuelekeze kitu mdogo wangu. Labda nikuelekeze kwa utaratibu. Yule mwanamke ana ukimwi. Sasa leo nione kweli mdogo wangu unapotea, nikae kimya. Unaona mdogo wangu unateleza, nikae kimya, eh? Mdogo wangu, yani leo hivi fikiria kwanza wewe leo yani wewe umekufa, mimi ndaishije? Mdogo wangu utangulie, mimi ndaishije? Na nimepewa mimi wewe.
Brother, una uhakika unachokisema?
100%.
Chris, unapenda sana kunilaumu.
Sio kukulaumu. Nilikuwa na kuheshimu na kuthamini pia na kujali. Lakini wewe umeshindwa kuheshimu upendo wangu mimi kwako.
Sawa, nifanye nini ili uamini kwamba mimi
Sio ufanye hivi. Mimi nakulaumu miaka yote kwamba wewe umenifanya niingie kwenye maisha ambayo sikupaswa kuyaingia. Hivi leo hii mimi wa kwanza kutumia mavidonge, si ndivyo? Eh?
hivi
Kwa nini usingesema? Kwa nini usingesema?
kama wewe una uhakika au unamwamini sana huyo kaka yako, mimi na yeye twende tukapime ili uamini kwamba nimeathirika au sijaathirika.
Hakuna haja. Hakuna haja hata kwenda kupima. Mimi namwamini kakaangu, sawa? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza nikaamini kama kakaangu. Wewe umeniua na umedhamiria tu mimi kuniua. Una hata haya? Eh? Hivi kweli tuko wawili tu, mimi na kakaangu, wawili tu. Umeniua.
Chris, akili za kuambiwa naomba uchanganye na zako. Nimekwambia niamini basi mpenzi wangu, mbona hutaki kuniamini? Mimi nakuaminisha, twende hospitali tukapime, ijulikane nani mkweli.
Na kwa
Kama nimeathirika basi itajulikana, lakini kama sijaathirika itajulikana pia.
wewe si umeamua kuniua?
Unaposema, unavyonihukumu,
Nisikilize, nishapata taarifa zako. Kijiji chote hiki umemaliza. Kumbe ulikuwa ukinificha mimi. Eh? Kumbe ulikuwa ukinificha mimi. Kila mtu umepita na nimeambiwa vyote. Kaniambia vyote kakaangu, umepita, hujaacha. Mkubwa, mweusi, mdogo, wewe umezoa. Sana nakwambia hivi. Kwa kitendo ulichokifanya wewe cha kunipa mimi maradhi yako hayo kunipa mimi, utakilipia.
Chris, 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 Chris. Hello. Shoga yangu leo nimetoka kupima. Yule bwana anakwambia siku hiyo kaja hapa anabwata, oh, ukimwi sijui nini. Nikasema mimi nampenda mume wangu, ngoja nikapime. Leo nikaenda kupima. Daktari ananiambia binti, yani uko vizuri kabisa na afya yako. Yani nilifurahi, yani nilirukaruka hapo hospitali mpaka akaniambia basi niondoke kwa furaha ilivyonijaa. Kwa hiyo hapa namsubiri bwana huyu nije nimfanyie surprise ili aniamini kwamba mimi nampenda na sina huo ugonjwa. Habari ndio hiyo ndugu wangu. Yaani hapa nimempigia simu huyu bwana kaniambia anakuja, lakini sijamwambia kama nimeenda kupima. Aya basi poa, akifika au akishaondoka mimi nitakupigia tuongea vizuri. Aya poa. Karibu. Ah, mpenzi wangu. Karibu kae.
Niambie ulichoniitia. Inatosha.
Chris, hutaki maelewano na mimi.
Umekuja hapa unanifokea au umenikunjia uso. Unajua nimekutia nini? Hebu acha hizo bana, sio kila siku mimi tugombane. Nina surprise nzuri sana kwako.
Hebu hivi una akili kweli wewe? Kwa hiyo ina maana hiyo surprise unitia mimi ni surprise ya vidonge, si ndivyo? Eh?
Chris.
Sio hivi hakuwa hata na huruma wewe. Yaani umemua mtoto wa mwanamke mwenzio kabisa, yani hata bila huruma. Si ungeniambia kama una ukimwi nisingekufuata basi.
Punguza kala maneno Chris. Unanitukana sana.
Wewe nitakuumiza mimi. Toka.
Umenipiga.
Nakwambiaje? Nakwambia hivi, nisikilize. Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Chris, umenipiga kibao.
Sikutaki, sikutaki. Bora wewe nimekupiga kibao. Mimi kunipa magonjwa yako. Naishije mimi unafikiri? Alafu mimi nategemewa. Tuko wawili tu nyumbani. Kuanzia leo utakaponiona sitaki uniite na usitaki uniambie chochote kile mshenzi.
Chris. Asante kwa kunipiga Chris. Hayo ndo malipo yako kwangu. Nakushukuru. Chris, umeamua kunidhalilisha. Umeamua kunipiga bila hata kuniona huruma. Chris,
Pendo, ni hasira tu. Kiukweli hali yangu ilikuwa mbaya. Wewe mwenyewe unajua. Hivi ni nani ambaye anaweza kuvumilia kuambiwa yeye ana ukimwi? Eh? Unajua kiukweli mimi pia na ndoto zangu. Kuna kitu nawishi kwamba nije nikifanye, bado sijakitimiza.
Chris, unanidanganya. Unaniongopea. Laitani kama ningekuwa mimi una ndoto na mimi, wewe una ndoto na mimi, basi tungeenda basi hata kupima. Lakini hukutaka kuniambia kitu kama hicho. Umeamua moja kwa moja kunidhalilisha. Unanitukana, unanipiga, unaniambia kabisa tena tuachane. Chris, ndio unasema una malengo na mimi kwa staili hiyo.
Pendo, Pendo, usiseme hivyo.
Kweli Chris?
Unajua mimi nilimwamini sana kakaangu. Kiukweli aliponiambia maneno yale, yani mimi nikajua kabisa kwamba nimeathirika. Kiukweli hata ile nia kwenda kupima nikajua kabisa sasa naenda kupima nafuata nini.
Chris,
Na amehakikishia kabisa kabisa kwamba wewe tayari.
Chris, kaka yako hana nia na penzi letu. Bella mimi namfahamu ila sikujua kama ni kaka yako. Bella mimi alikuwa ananisumbua sana, alikuwa ananihitaji kimapenzi.
Pendo,
Niambie.
mimi nakupenda. Mara ngapi nikwambie? Mara ngapi nakufuata yani hata unionee huruma yani. Pendo, hebu jaribu kufocus ndani ya moyo wangu.
Bello, hata nikikwambia nakupenda nitakuwa nakudanganya kwa sababu sijaridhia kuwa na wewe. Kwa nini kudanganya? Kwa nini kunyanyase? Ni kitu ambacho sikipendi na ni dhambi pia. Raha ya mapenzi ni kuridhiana. Sio kama labda una mapungufu au una kasoro, hapana, lakini mimi mwenyewe bado yani katika moyo wangu nina kidonda ambacho yani hata dalili ya kupona sina.
Sikia Pendo, unajua watu hatufanani. Kila mtu kazaliwa na mama yake, kila mtu kalelewa katika malezi ambayo kalelewa na wazazi wake. Usimfananishe na hao vijana wengine mtaani. Mimi sipo hivyo.
Bello, wanaume mna tamaa na unanitamani, ila siwezi, nimeshakwambia nishasalitiwa, mapenzi yanaumiza, sihitaji wewe kuja kukuumiza.
Pendo, sikia. Unajua katika wanawake hapa mtaani, wewe ndio nimekuchagua, nimeona mwanamke unanifaa, mwanamke mzuri. Mimi unavyonifanyia Pendo sio sahihi kwa kweli. Yaani kwa jinsi ninavyokutafakari na jinsi ninavyokuona, najua huwezi kunifanyia mambo ya ajabu kama hivyo.
Ah, unajua nini Bello? Nimekaa hapa kwa heshima yako tu na kuheshimu, lakini nimetumwa huko, nina harakati ambazo natakiwa nikazifanye. Kwa hiyo samahani sana, naomba niende.
Pendo. Kwa nini na kasoro gani lakini Pendo? Mbona unifanyia hivi? Siku mimi namfuata kweli. Oya Pendo, kwa jibu langu vipi?
Sasa mbona kama ugomvi yani?
Sio ugomvi, wewe kila siku nakufuata wewe tu, mimi kama sina kazi za kufanya bwana.
Mimi na wewe tumetoka kuonana jana. Nishakwambia kwamba sikutaki, sikuhitaji. Bela una nini wewe?
Mimi jibu nalotoa wewe mimi silitaki. Jibu nalotaka mimi ni jibu moja, nakupenda pia. Wewe kila siku nakwambia tunakupenda nakupenda nakupenda nakupenda, unaniambia hapana. Nani atakubali jibu la hapana bwana?
Usinifokee, mwanamke afokewi. Nibembeleze. Angalau kidogo nitakuelewa, lakini unanifokea hivyo. Leo hii tuko hapa, haya nikiwa ndani kwako mimi si ndo utaniua babangu.
Pendo nisikilize. Unajua unanichukulia mimi baridi. Alafu usinichukulie mimi baridi. Mimi nishakufuatilia sana, kazi nyingi sana za kufanya ninazo. Alafu unanichukulia sana baridi. Mimi nakupenda ujue Pendo.
Sasa
Sasa sikiliza. Hapa leo uondoki mpaka unipe jibu moja. Nakupenda pia. Yaani hapo uondoki.
ukitaka nikujibu nipe kwanza hata 10,000 hapo.
Sasa 10,000 tena inatokana na vipi mambo?
Si unataka nikujibu? Yaani unaniforce kwa ulazima. Sasa nipe 10,000 ili nikujibu unavyotaka.
Hapa tunaongelea mambo ya upendo. Wewe mambo ya pesa hapa imetoka wapi?
Wewe jibu unalotaka la kuforce unaniforce kwa mimi kitu ambacho sijakiridhia. Nipe hela utaki niambie.
Pendo sikiliza. Mimi nishazunguka sana. Alafu naona kila siku napoteza muda tu. Alafu hamna jibu lolote unaonipa.
Ngoja kwanza. Unayo una?
Sasa swala la 10,000 inakuja vipi hapa? Hapa ni swala la upendo.
Sikiza nikwambie.
Mimi nakupenda. Hivi Pendo unaelewa unielewi?
Yaani siku nyingine ukiniona napita kwenye mambo yangu, usithubutu kunisimamisha. Yaani hili ni onyo. Yaani ukiniona napita ukinisimamisha, nitakutia hata kelele ya mwizi. Naomba tuheshimiane.
Kwa Pendo. Alafu kwa mimi naongea wewe unaondoka au sio? Wewe unanikataa mimi? Yaani hapa leo unajua kabisa umeanzisha vita. Hii vita ulioanzisha hii. Wewe utakuja kunisahau. Nitakachokuja kukufanya. Nakwambia, so yaani wewe utakuja kunisahau mimi.
Ndio maana ameamua kusababisha haya yote pale ulipoenda kunitambulisha. Lakini ukweli ni kwamba kakako alishawahi kunitongoza na ananifuatilia. Niliogopa kukwambia kwa sababu niliogopa, nilishindwa kabisa, nikaogopa kwamba nitakuja kuvunja udugu wenu. Ndio maana hichi kitu nikawa nimekaa nacho kimya muda mrefu. Ila
Pendo, mimi naomba usiendelee kuongea yote hayo. Sawa? Kikubwa mimi naomba unisamehe kwa sababu mimi nakupenda. Alafu wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu. Kiukweli hebu naomba tusahau basi, tuone kama kupita kitu. Sawa eh? Alafu najua mimi nini nitafanya. Sawa mama? Nitakuona baadaye. Sawa. Nimekuita hapa kwa nitaka tujadili. Hivi ulikuwa na uhakika gani kusema kwamba Pendo ana ukimwi?
Wewe mtaa mzima unajua wewe ulikuwa wapi kujua kutokujua?
Ulimpima?
Sasa masuala ya kupima yanatoka wapi? Wewe mtaani ushasema na ukimwi. Na mimi nimeangalia mdogo wangu naona kabisa unaenda kwenye shimo. Kwa nini siuokoe?
Brother. Yaani brother wewe ni mshenzi. Samahani lakini ila napaswa mimi nikutusi kwamba wewe ni mshenzi.
Kwa hiyo tunaanza kuvunjana heshima.
Ya. Na kama utachukua ukubwa wako kuniadhibu mimi, basi niadhibu. Ila mimi napaswa kusema kwamba wewe ni mshenzi. Hivi brother, unajua umeharibu maisha yangu kiasi gani? Eh? Yaani mimi nimekuwa mlevi. Nimekuwa mtu ambaye wa kutembea kutembea tu nisiokuwa na direction ya maisha yangu. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi nimeenda kwa yule binti. Sawa? Naye amenionyesha majibu yake kwamba hana hata ukimwi, hana. Mimi mwenyewe nikapita tena hospitali nikaenda kupima, pia sikuwa na huo ugonjwa. Sasa wewe haya yote umeyatoa wapi? Alafu kingine brother, yule mwanamke ulikuwa unamtaka. Sasa umeshindwa kuniambia, umeshindwa kusema ukweli. Mwisho wa siku umeamua kuweka ndimu na chumvi ili kuonyesha yule mdada wetu ni mbaya na mimi nimeathirika. Haya sasa brother, leo hii pale mimi ulivyonivimbisha vile kichwa, nikatoka na panga au nasema nikaenda kumchinja yule. Hivi mimi ningekuwa wapi? Kwa hiyo ulikuwa unatibu au ulikuwa unaweka tatizo? Brother, nisikilize nikwambie. Mimi sina tena maongezi na wewe. Kama nilivyokuambia, pale nyumbani tunauza.
Ama tunapangisha, kila mtu anachukua cha kwake. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye ni mbaya.
Sikia Chris, usifikie huko.
Brother, wewe ni mbaya. Wewe kuniambia chochote bwana.
Chris.